Naam, Januari 5, 2020. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kazi yako ni kubofya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini ambacho kina ufito mwekundu. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini Happy New Year 2021. Na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumeonana tena, lakini hii ni exclusive interview na tupo na Bwege Suleiman Bungara aliyekuwa mbunge wa Kilwa Kusini, na tuna mambo mengi tunataka tuzungumze pia leo, na ndo mtu wa kwanza kabisa ambaye anatufungulia exclusive katika mwaka huu wa 2021. Chadema sasa hivi wanawashambulia pia na nyinyi.
Eh? Sio shambulii. Si, kwanza hawezi kutushambulia. Isipokuwa Chadema tushambulii sisi.
Naona pia kuhusiana pia na hii ya serikali ya umoja pia
Sema hivi, Lissu na Msigwa anaishambulia ACT, sio Chadema. Tangu mwanzo nimekwambia akisema Lissu sio Chadema, huyo Lissu tu. Sijui unanielewa, sijui unanielewa kabisa. Lakini Chadema jana si ndio wamesema kwamba waachieni ACT, amesema nani? Amesema huyu nani? Mbowe, waachieni ACT msiwashambulie kwa sababu hayo ni maamuzi yao ya chama. Kwa hiyo Chadema itushambulii sisi isipokuwa Lissu. Tena Lissu hakuishambulia ACT, kaishambulia Maalim Seif, sio ACT.
Lakini tukizungumzia ACT tunamzungumzia Maalim Seif, lakini pia tunamzungumzia pia Zitto Kabwe. Ni kioo pia ambao wako pale mbele pale. Ina maana ukiwashambulia hao unaishambulia ACT Wazalendo.
Huyu Maalim Seif na wana mambo yao watu binafsi. Kuna wakati wanaongea kama chama, kuna wakati wanaongea kama wao. Tumeelewa eh? Wakiongea kama chama ni yale ambayo yameamuliwa na chama. Pale anaongea kama chama. Akiongea yeye Maalim Seif kama Maalim Seif katika yake yeye ni Maalim Seif. Kwa hiyo Tundu Lissu mimi nilivyomlaumu Tundu Lissu ACT kwa sababu maamuzi yale sio ya Maalim Seif, yale ni maamuzi ya ACT. Kwa hiyo sisi kama ACT hajatushambulia.
Unalenga
Na Chadema wapo nusu wanaunga mkono tulichokifanya sisi, na kuna nusu hawaungi mkono.
hawaungi mkono.
Na ACT wapo nusu wanaunga au robo tatu wanaunga mkono, lakini robo hawaungi mkono. Na hiyo ndio demokrasi kaka, hiyo ndio demokrasi bwana. Sio kwamba kila kitu akisema mtu unaunga mkono. Na katika hii msuguano kuna mambo sisi tunayaona kweli, kuna wale wanaosiunga mkono, kuna mambo wanasema kweli. Naona inakuwaje nyinyi mnapatana kabla na hasimu wenu? Kwa nini nyinyi mnapatana kabla na hasimu wenu hamjakaa kwanza? Si nasema hapana, si naanza kukaa naye afu baadaye tutapatana. Hiyo mitazamo. Wao wanasema hapana, mngalianza kupatana alafu mkakaa nao. Hiyo ni mitazamo ya kisiasa. Yote miwili inaweza kafanya kazi. Kwa hiyo kuna maneno anayosema akina Tundu Lissu kuna yanatusaidia sisi ambao tumeingia katika serikali ya umoja wa kitaifa. Na yanatusaidia kwa maana gani? Kwa maana kwamba kuna mambo mazuri wanayasema. Sisi tutasema katika serikali ya umoja wa kitaifa kwamba sisi bado tunataka wale watu waliopata matatizo, walioathirika wapewe ukifidia kidogo. Wale watu yale mambo yaliyofanyika mwaka ule uliopita yasifanyike tena, tutasema, lakini watatushawishi hao ambao wako wanaotupinga sisi msimamo. Lakini mwisho kwa mwisho ya mwisho Mwenyezi Mungu atajalia kwamba yale wanayosema kina Lissu sisi tufanyiwe na serikali ya CCM, watafanya CCM. Watafanya CCM. Sasa hiyo ni mitazamo.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze Wana watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi